Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu katika jina la Yesu. Ni muda mwingine mzuri nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe, na natamani kushare na wewe kitu ambacho nilikutana nacho mahali na kinaweza kikakusaidia. Nataka nikuulize swali. Rafiki yako ni nani? Na adui yako ni nani? Hapa kuna vitu viwili ambavyo ni ngumu sana kuvifahamu na unahitaji hekima ya kimungu. Wakati mwingine huwa tunatafsiri rafiki ni yule anayetufanyia mambo mazuri, alafu adui ni yule anayetufanyia mambo mabaya. Ngoja nikwambie kitu fulani nilichokutana nacho mahali. Kuna mtoto mmoja aliulizwa swali na mwalimu wake aelezee jinsi anavyoelewa katika maisha, jinsi uelewa alionao juu ya maisha. Na akasema baba yake alimsimulia, akamwambia kuna ndege mmoja alikuwa anaruka kwenye eneo lenye hali ya baridi na barafu. Na baada ya baridi kuwa kali, na yule ndege akashindwa kuruka, kwa hiyo akawa ametua ardhini. Alipokuwa ametua ardhini kwa sababu ya baridi kuwa kali, yule ndege akaanza kuganda. Na ng'ombe akamuona yule ndege akiwa katika ile hali ya kuganda. Akaenda pale ndege alipokuwepo, alafu akajisaidia juu ya yule ndege. Na alipojisaidia juu ya yule ndege, yule ndege akaanza kupata joto kutokana na ule uchafu ambao ng'ombe alikuwa ameuachilia pale. Na baada ya muda fulani, kwa relax aliyokuwa ameipata yule ndege na joto alilokuwa amelipata, akaanza kuimba nyimbo zake. Wakati anaimba nyimbo zake, kuna paka alikuwa mbali, eneo la mbali, na akawa anasikia zile nyimbo. Na anajiuliza, hii sauti ninayosikia ya ndege inatokea wapi? Lakini baadaye katika kuchunguza na kutafuta sana, akagundua kwamba ile sauti inatokea pale ambapo ng'ombe ameachilia uchafu wake. Kwa hiyo yule paka akafukua pale, akamtoa yule ndege, akamla. Lesson in life, masomo katika maisha. Sio kila anayekuweka kwenye uchafu lengo lake ni kukuangamiza au yeye ndio adui, na sio kila anayekutoa kwenye uchafu yeye ndio rafiki. Na wakati mwingine watu tukiwa kwenye uchafu ndio huwa tunatumiaga huo muda kupiga kelele na hivyo na hivyo. Lakini wakati mwingine unapokuwa kwenye uchafu ni muhimu ukanyamaza kimya, kwa sababu wakati mwingine hujui kwa nini Mungu ameruhusu upite kwenye uchafu. Wakati mwingine Mungu anakuruhusu upite kwenye uchafu ili kukuficha. Maadui ambao wangeweza kukukula kabisa, maadui wabaya kuliko baridi wangeweza kukupoteza. Hilo ujifunze na uende nalo kwenye maisha. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema. Mimi naitwa Mwalimu Godwin Urassa.